Usijivune na umri ulio nao, jivune juu ya vitu vilivyo ndani ya ule umri. Usije ukasema Bwana mimi ni mzee sasa. Jivunie vilivyopatikana katika ule umri wako. Hapa ndipo ambapo fainali inakuja, ambayo kuna watu hapa duniani watakuwa ni kama hawakuishigi duniani. Unataka uwafahamu hawa watu ambao ni kama hawajaishi duniani? Ni watu wale ambao lile lililoazimiwa na Mungu juu yao hawakulifanya, na lile ambalo waliwekewa halikutokeaga. Hawa watu ni kama hawakuishi katika dunia. Kila aliyeletwa duniani hapa ana kitu alicholetwa kukifanya. Kuna watu mnacheza vibole kila mwaka, mnaenda mnarudi, mnacheza vibole. Unamtuma Isaya unga, maji yanachemka, alafu unamkuta kule nje anacheza vibole. Mkate mwenzako jicho, mwambie acha vibole, acha vibole. Kuna watu wanajiuliza wako sahihi kila siku. Mimi niko sahihi? Niko sahihi? Na wanangu, nakataa vibole ni mwaka huu. Kuna watu wako kwenye maraiti ya biashara. Mna maraiti ya biashara. Nikisema Januari njoo tuandike njozi, watu wako comfortable. Wako comfortable. Lakini kuangalia maraiti fulu yametawala kwenye maisha yao. Kataa kucheza maraiti. Andika njozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka huu mwaka uwe ni mwaka uliosheheni vitu vilivyoibiwa miaka mingi iliyopita. Nataka huu mwaka uwe ni mwaka utakaolipa miaka mingine. Nataka huu mwaka uwe ni mwaka utakaoweka alama isiyofutika. Nilikuwa namwombea mtu pale ofisini, nataka niwaonyeshe kitu kabla sijasoma andiko lile. Wamemshika uchumi wake. Sasa napambana katika maombi, ghafla akatapika fedha hizi, kwamba wamehakikisha uchumi wake wameushika. Nikishika mkono wake wa kulia katikati hapa anatapika. Yaani nikipashika hapa ambapo nyota ya fedha, mwambie mwenzako nyota ya fedha iko katika mkono wa kushoto. Nikipashika na kupanenea akatapika hii. Akaja tena akatapika hii. Vinoti vimekunjwa hivi hivi. Akaja tena akatapika hii, akafuatisha hizi. Kwa nini wanasema tumeweka ili to control uchumi wake? Maisha mnayoyaona sivyo yalivyo. Wapo watu ambao wamewaandaa ninyi kuwapa miaka iliyojaa utele. Ndio maana nikisema Januari hii ni ya kupigana, ya kushindana, ya kung'ang'ana, maana mwenye Mungu ndiye atakayeshinda. Nasema mwenye Mungu ndiye atakayeshinda. Kwa hiyo acha kuwa mvivu. Mimi nyakati hizi hamsikii nikipiga kelele, ila kuna watu wameamua wanaomba. Huu sio wakati wa kulazimishana. Hapo mbele hapo tutajichuja, wenye Mungu na wasio na nani na Mungu. Labda ukatafuta hirizi ndio utaweza. Nawaambia kweli, kama hutaki Mungu na Yesu, wewe utafute hirizi, lazima hutoboi. Dunia hii ninayoijua ya watu kumezeshwa noti, kumezeshwa misumari, watu kumezeshwa. Kwa mara ya kwanza nimeona kitu cha ajabu, maumbile ya kiume na ya kike ya mwanadamu, ili mtu awe msagaji, awe shoga. Viko pale ofisini, kama una roho ngumu njoo uone. Ni dunia ya ajabu ambayo haitaki watu wanaochoka choka. Kuna watu wakikwazwa kidogo, nimechoka. Wakisemwa kidogo, mimi basi. Choka ya choke maisha. Nataka uwe na mwaka wenye vitu. Naomba usome ili andiko nikufungue macho.
Mhubiri 6 mstari wa 3 inasema,
Usikilize vizuri hilo andiko, Anza.
Mtu akizaa watoto 100
Mtu akizaa watoto 100
akaishi miaka mingi,
akaishi miaka mingi,
nazo siku za maisha yake ni nyingi,
nazo siku za maisha yake zikawa nyingi,
lakini nafsi yake haikushiba mema.
lakini nafsi yake haikushiba mema.
Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko,
Tena ikiwa amekosa maziko, mimi nasema
mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo.
heri mimba hiyo ingeharibika kuliko huyo mtu aliyezaa watoto 100 akaishi miaka mingi, kama nafsi yake haitashiba mema. Nafsi kushiba mema ni mchakato wa pande mbili, sawa? Nafsini, mwilini na rohoni. Kuna watu ni matajiri wa fedha, sio matajiri wa nafsini na matajiri wa mwilini. Nafsi haina mema, ni katika engo ya kumiliki property tu. Mimi sizungumzii hao, mimi nazungumzia wale ambao Paulo anasema Mungu ambaye ana uwezo wa mamlaka awatakase ninyi miili yenu, nafsi zenu na roho zenu. Mtu aliyeshiba mema ana uhakika na mbingu. Parapanda ikilia sasa hivi anaenda kupumzika, roho yake ina uhuru na amani. Mtu aliyeshiba mema, nafsi yake haina majuto, iko huru. Mtu aliyeshiba mema, mwili wake una vitu, unamiliki vitu. Sasa kuna watu wako kwenye engo moja, nataka ubalance mambo. Ndio maana mimi nataka niende nayo yote. Hebu sema nataka niende nayo yote. Nisiwe na afya ya mgogoro, nisiwe na nafsi ya mgogoro, nisiwe na roho ya mgogoro. Hata kama nitachelewa kwa namna moja au nyingine, lakini afadhali kwenda navyo vyote kuliko kukimbia lali moja alafu lingine uko kule nyuma. Anasema unaweza kuwa na watoto 100, miaka ya kutosha, lakini nafsi yako haijashiba mema. Kuna mtu asipolewa kichwa kitapasuka, maana makafara aliyoyatoa yanamdai. Yesu hatatukuzwa ukienda mbinguni, kule hana mpinzani. Sifa zinakamilika katika mazingira makuu mangapi? Matatu. Mazingira ya kwanza, anayesifiwa awepo. Mazingira ya pili, anayesifu awepo. Mazingira ya tatu, mpinzani wa anayesifiwa awepo. Hapo ndio sifa imefanya nini? Tunaposema hakuna Mungu kama wewe, shetani yuko pale anasikia. Hayupo shetani, hiyo sifa ni bure. Kwa hiyo kule mbinguni Yesu hasifiwi. Kule tunaimba wimbo wa Musa na kondoo kwenye pwani, hatusifu. Tunaimba wimbo wa Musa na kondoo kwenye pwani yenye raha. Kule ni maraha, lakini sifa ni hapa. Yule mchawi anayekuloga yule ameleta majini, ameleta mashetani, ameleta mapepo ili usifanikiwe kwenye yako kaduka kako. Anakona kesho kutwa kanapanuka, kanakuwa. Ukisema hakuna kama we, anasikia roho inamuuma. Hapo sifa inatimia. Sasa tuko kwenye dunia hii, maisha yetu yasipomsifu Bwana hatuna pa kumsifia. Kanyaga chini, sema kwa jina la Yesu, nataka maisha yangu yamsifu Bwana. Utukufu wa Bwana uko hapa duniani. Nataka maisha yako yamsifu Bwana hapa duniani, na hayatamsifu Bwana katika nafsi tu na roho, lakini yatamsifu katika mwili pia. Njozi zinaandikwa katika mazingira makuu mawili. Mazingira ya kwanza, njozi inaandikwa kwa njia ya kuona. Usipoona huandiki njozi, huwezi kuandika njozi. Kuona ni nguvu kubwa isiyo ya kawaida. Ipo miaka niliyowahi kufundisha hapa, nikawa naombea watu, ona ona, watu wakaanza kuona mambo ya ajabu. Njozi itatimia kwa njia ya kuona. Yusufu akasema, nimeona, nimeona mganda wangu umesimama, nimeona jua na nyota na mwezi. Unapoona umeandika, hujaona hujaandika. Kuna watu wenye uwezo wa kuona vitu, lakini mmepigwa vitu na shetani siku hizi hamuoni tena, hamuoni Tena nasema mtaona. Kwa sababu kuna mtu anaona kitu usiku, kesho yake kinatokea. Mtu anakuambia, Pastor, niliota ndoto usiku nikaona kuna msiba mahali, kesho mtu anakufa. Uliona huyu mtu very special. Yaani wewe unakiona kitu kesho kinatokea. Ina maana umekiona usiku ule, unatuambia sisi kesho mtu hafi. Ndio maana yake. Usifurahie kwamba unakiona alafu kijiji kito useme na mimi niliona kweli amekufa. Ulionyeshwa ili kuleta dawa, kuleta majibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kama mtu wa namna hiyo upo hapa, tufuate tukupe njia. Mungu amekuweka kuona. Unapoona jambo unafanya maamuzi juu ya lile jambo. Hulioni, ufanye maamuzi juu ya lile jambo. Nguvu ya adui ni kujificha kwake. Ukimuona hana lolote, usipomuona ana lolote. Hata mchawi anayekuloga akigundua umemjua ni wewe, ataahirisha. Kwa nini Yesu anamshinda Yuda? Anamshinda kwa sababu alimfahamu. Hangemfahamu angekubali lile busu alilopigwa, lakini anapigwa busu, anasema wewe fanya ulilolijia. Ushindi wa mtu upo katika kuona. Hujaona, hujaandika njozi. Jione kesho wewe ni nani. Na ndio maana wenzako wamekuzuia, wamekupa uone kwamba wewe ni wa hivyo, hujijui kabisa. Kuna watu hapo wamebeba hatima ya kuliongoza taifa kisiasa, ila hawajijui. Hawajijui. Kuna watu hapo ukiwaangalia wamebeba hatima ya biashara kubwa, ila wamezuiwa wasione. Na ukiona tu wanaingia wanasema, kwa nini ameona? Ukiona kwamba yule anataka kuchukua mtu msukule, wanasema kwa nini ametuona? Hawataki waonekane. Kwa nini waganga? Au kwa nini kuna watu wanaitwa secret society? Kwa nini? Nguvu yao iko kwenye ule usiri. Hakuna ule usiri, hawana nguvu. Nguvu ya shetani ni kujificha kwake. Tung'ang'aneni tuandike njozi kwa njia kubwa ya kuona maisha yako. Uwe na uwezo wa kuiona kesho yako. Ukiona kesho yako utaishi leo. Wewe unajiona kwamba mimi ni bonge ya nabii ajaye, alafu uko mtaani unafanya vitu vya ajabu. Maisha yako ukiona utaishi leo kama ulivyoona. Yesu huyu tunayemfurahia, wenzetu wasingemuona hangekuja. Ilibidi kina Isaya wamuone, kina Musa wamuone, kwa sababu ulimwengu wa roho unapitishwa na ulimwengu wa mwili. Signature ya rohoni ni physical body. Lazima uone. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 24:17.
Inasema, namuona lakini si sasa.
Namuona lakini si sasa, amemuona. Hawa ndio walimuidhinisha Yesu aje. Mwambie mwenzako, unataka yale maisha wewe? Yaone kwanza. Amen.
Amen.
Yaone kwanza. Ukiyaona, kuona ni zaidi ya maombi. Namuona lakini si sasa.
Namtazama lakini si karibu.
Namtazama, namuona, namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo,
Nyota itatokea katika Yakobo
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
Nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
Na kuwavunjavunja wana wote wa nini?
Wa ghasia.
Namuona. Kazi za giza ni za siri, hakuna mtu anayejivuna nazo. Hata mchawi hataki kuitwa mchawi. Kwa hiyo akijua kwamba sasa nitaitwa mchawi, anarudi nyuma kwako, anarudi. Hujawahi kumuona mtu usiku amekujia, asubuhi ukiangalia anaangalia chini. Kama ni mbabe, angalianeni machoni. Kwa nini hataki? Ukumbuke kwamba ni yeye anajificha, usimfahamu. Na ndio maana tumeteseka. Yeye aliyejificha na kwenda kumfunua kwa jina la Yesu. Ili uyaone maisha yako lazima umuone.
Isaya anasema wasije wakaona wakafunguliwa, wakaona wakashinda. Jamani, kuna nguvu katika kuona sana. Kuona ni nguvu inayompeleka mtu kwenye yale maono. Hujaona utaishi kilichopo mbele yako. Kuna watu wanaishi maisha yaliyopo, maisha yaliyopo, maisha ya matokeo yaliyopo. Hawaishi maisha yaliyopangwa. Mimi nataka niishi maisha yaliyopangwa. Mtume Paulo alisema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kabisa kukubalika, ya kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Akasema wa kwanza wao ni mimi. Hakumsema Petro aliyemtangulia, hakumsema Mathayo aliyemtangulia, yeye alisema wa kwanza wao ni mimi. Kwenye maisha ya rohoni jione wewe. Mungu hatafuti watu, anatafuta mtu. Mimi Arusha najiona mimi, siwaoni watu, najiona mimi. Acha kuona wale wafanyabiashara wengine, wewe jione wewe. Mungu hana watu, ana mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njozi inaandikwa njia ya kuona, namba moja. Namba mbili, kwa njia ya kuisema. Unaposema umeandika. Neno ni mtambo wa uumbaji. When you speak, unaumba, unaiumba ile ndoto. Umeiona sasa, ni lazima uiseme. Maana unaposema unakihamisha. Kumbuka masomo yangu kwamba neno ni umbo la mawazo, neno ni umbo la nafsi, neno ni umbo la roho. Huwezi kuiona roho ya mtu, huwezi kuiona nafsi ya mtu, huwezi kuiona mawazo ya mtu, ila akisema ameyapa mwili. Sasa wewe umeona vision, alafu uko kimya, unaombea maono. Maono hayaombewi, yanasemwa. Unapotamka unayaandika, unapoyaandika watu wanayasoma. Watu wanapoyasoma wanakuwa sehemu ya yale maono. Hapa kanisani hapa kuna watu wenye majibu ya watu fulani, lakini hao watu hawayasemagi. Mtu anahangaika, labda anataka mtu fulani kwenye ofisi yake, wewe fulani. Watu hawasemi, wako mabubu, wanaomba tusitaki watu wanielewe nina shida, wanakufa kisabuni. Ukisema hapa kuna watu wenye kazi zenu hapa ndani. Hapa ndani kuna watu wenye nyumba zinatakiwa zijengwe, muwe mafundi. Hapa ndani kuna watu wanatakiwa muwashonee suti. Hapa ndani kuna watu ambao wanatakiwa waje kwenye saluni zenu, lakini hawajui una saluni, hawajui una hoteli, hawajui una kile, maana husemi. Nguvu ya mafanikio ni kuisema. Kusema ni kutangaza. Ngoja lete. Nasema hivi, hakuna Yesu, hakuna Mungu, hakuna Elia, hakuna Petro kama pasingekuwa na hili neno. Hili linaitwa neno. Ilibidi kina Paulo waseme kwenye nyaraka zao, waseme. Ilibidi kina Mathayo waseme. Sasa kwa sababu hapakuwa na vipaza sauti, wangejirekodi waseme, ilibidi waseme kwa kuandika. Ndio maana mwakuwa anasema andika njozi, sema. Ukisema utaishi.
Isaya 9 mstari wa kwanza inasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko.
Yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko.
Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa.
Huyu ni Isaya anazungumza habari za huko huko huko. Anaeleza sema Naftali na Zabuloni walidharaulika, walikuwa kwenye giza. Ila sasa ameona, anatamka, anaandika. Anasema lakini kuna wakati utafika ambapo mtu huyu dhihaka, aibu vitaondolewa kwake. Na acheni niwaambie, nawatakia mwaka ambao aibu itasogezwa mbali na wewe. Nawatakia mwaka ambao wale waliokuwa wenye viburi kwenye maisha yenu wataondolewa. Nawatakia mwaka ambao njia ya maisha yenu itanyooka. Nawatakia mwaka ambayo kuna watu mnapoteza poteza mitaji hapa. Natamka katika jina la Yesu, ninaiona mitaji yenu ikiwa strong. Nayaona Maisha yenu yakiwa yamebeba hatima kubwa mwaka huu, aliye na moja atapata mbili, aliye na mbili atapata nne, aliye na nne atapata nane, aliye na nane atapata 16, aliye na 16 atapata 32, aliye na 32 atapata 64, aliye na 64 atapata 128, aliye 128 atapata 152. Na yaona majina ya watu yanatakaswa, jina lako linasafishwa, jina lako linakumbukwa tena. Mioyo ya kukata tamaa inaondoka. Naona moyo uliojaa neema. Ninaona mambo ya ajabu. Naona watu wanavalishwa nguo. Naona kampuni zinazofunguliwa. Naona kampuni zinazofunguliwa. Jamani, naona katika roho. Naona katika roho. Naona, mleteni yule, msimruhusu atoke. Msimruhusu atoke. Naona katika roho vitu vinageuka. Naona mambo yanageuzwa. Naona mambo yanageuka. Naona mwaka wa maajabu, mwaka uliojaa uwezo, mwaka uliojaa mamlaka, mwaka uliojaa nguvu, mwaka uliojaa kibali cha Bwana. Ninaona katika maono hirizi zikidunda. Naona kwa huyu dada hirizi zinakataa. Naona kwa huyu dada hirizi zinakataa. Hirizi zimegoma. Hazitafanya kazi tena. Hazitafanya kazi tena. Naona anafunguliwa kamba. Ile mauti iliyokusudiwa haitafanikiwa. Haitafanikiwa. Naona amekumbatia mtoto na mtoto yuko salama na yeye yuko salama. Namuona. Ni nani huyu anayeshindana na Yesu? Ana sura gani? Ana sura gani wa kushindana na Bwana? Ni nani huyu anayemzuia Bwana ndani yetu? Ana uwezo gani? Ana mamlaka gani? Hajawahi kulingana na Yesu. Nasema hajawahi kulingana na Yesu. Hajawahi kulingana na Bwana wa mabwana. Hajawahi hata siku moja. Ninamnenea mlango huo unakwenda kufunguka. Naona malaika wanafungua pamoja nawe. Naiona neema ya ajabu. Naona kuna watu wengine wanavushwa mahali, wanaenda mahali pengine. Naiona njia ya watu ikifunguka. Gloria, sema Bwana, huu ni mwaka ambao utatembea, hutasimamishwa tena, hutasimamishwa tena, utaenda. Ni mwaka wa kwenda. Hebu sema naenda katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope. Mungu yuko na wewe, usikate tamaa. Ninanena kusonga, nanena kusonga, nanena kusonga. Umekuwa ukiona kama kuna giza mbele yako usilolijua. Ninatamka sasa giza hilo kukuachia. Usiende popote. Mungu atakushangaza. Naona nimemuona nilivyomwangalia amebeba, ni kama mtu aliyebeba gunia. Ni kama mtu aliyebeba gunia kwenye moyo wake. Yaani naona kama mtu aliyebeba ligunia lizito, lizito sana. Ila nataka nikuambie, yeye aliita akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nauona wepesi mkubwa unaokuja na ile future yako itaendelea.